Wakazi wa Taita Taveta, hasa vijiji vya mitaa ya mabanda, baada ya serikali ya kaunti ya Taita Taveta kuanza shughuli ya kusambaza matangi ya maji kama hatua ya kuhakikisha kwamba kila mkazi anapata maji ya kuosha mikono ama kunawa mikono ili kujikinga na janga la COVID-19. Hebu sasa tujiunge na mwanahabari wetu Hezron Kimari kutoka huko Voi ambako shughuli hiyo ilifanyika.
Vita dhidi ya kupigana na janga la korona katika kaunti ya Taita Taveta vimepigwa jeki baada ya serikali ya kaunti ya Taita Taveta kununua matangi 75 ambayo wanasema watakuwa wanayasambaza katika sehemu nyingi za mashinani. Na hivi sasa wacha tuungane na wawakilishi wa sekta ya maji ama shirika la Tavevo hapa katika kaunti watueleze zaidi jinsi matangi hayo yataweza kuwasaidia wakazi wa kaunti ya Taita Taveta.
Tumehakikisha kwamba wananchi wetu wamehamasishwa pamoja na wale ambao wanafanya kazi ya public health waelewe kirusi hiki cha corona kitakuwa, tutajikinga kivipi na kirusi. Sanitizers pia zimesambazwa katika eneo zetu ambazo ziko na traffic kubwa kubwa, hasa pale karibu na stage, tukisema ni Voi stage pamoja na zile za Mwatate na Wundanyi, na tunaendelea kusambaza sanitizer pamoja na hizi tank ambazo mnaziona hapa. Tunataka kuhakikishia Wataita na Wataveta na Wakenya kwa jumla kwamba tunafanya kazi kubwa sana kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunafuatilizia kesi yoyote ambaye inaripotiwa ama a suspected case of any citizens, na pia zile ambazo labda tunaona kunaweza kuwa na changamoto katika maeneo ambayo kuna watu wengi wengi, pia tumeanza kuweka mikakati kuhakikisha wananchi wanaelewa ni kipi ambacho wanafaa kufanya. Na tunataka kuhakikishia mtu yoyote ambaye anasafiri kwamba zile maeneo za stage pia zimeangaliwa kiusawa kuhakikisha kwamba hizo sanitizers ziko, hand washing facilities ziko, na palipopote ambapo tutasikia lalamishi lolote ama ripoti yoyote ya unaona mtu labda hasikii vizuri sana, tuna respond kwa haraka sana. So kwa leo tume launch hizi 75 tanks ambazo zitakuwa zikisambazwa across the county, Taveta, Wundanyi, Mwatate na Voi, na zitakuwa zikiingia maeneo ya ndani ndani pia, sio town peke yake. Tulikuwa tumeanzia na haya maeneo ambayo hakuna watu wengi katika soko, katika stages, na sasa tunaingia hata kule ndani mashinani. Tungewasihi wanabiashara kwamba ni lazima wazingatie yale ambayo yametangazwa na serikali kuu.
Ni kwamba vile tumekubaliana na Tavevo, mkiona tuko na tank ya maji. Kwa hivyo kampuni ili shirika letu la Tavevo itahakikisha kwamba maji ikiisha itakuwa inajazwa na hii itarudia na kujaza hii matanka. Kwa hizo soko zingine upande wa Mwatate kwa mfano, tutakuwa na hizi tanki zitakuwa pale Voi stage, itakuwa Wundanyi stage, itakuwa Taveta stage, Davida Hotel, New Market, sokoni vile vile stage karibu na sokoni, soko ya zamani. Na tutakuwa vile vile na stand zingine sita ambazo tutakuwa tunaweka haya matanki kila pahali. Wundanyi itakuwa pale Dembo, itakuwa New Market, Huduma Center, Old Market, hata kwa bus park. Taveta vile vile kutakuwa na SES, itakuwa tank moja itawekwa pale SES, ingine iwekwe bus park na ingine iwekwe boda boda stage.
Mbali na hiyo, tumepeleka ujumbe tukishirikiana kama MDs from the coastal regions, MDs of the water companies in the coastal region. Tumepeleka maombi yetu kwa serikali kuu ili tuweze kubebwa katika hii hali tukishirikiana, kwa mfano katika kuondolewa gharama za malipo ya stima kwa muda ambao ni wa kama miezi 6 hivi, ili tuweze kuwajibika kabisa kuhakikisha kwamba maji yanafikia wananchi bila tatizo. Na tulishurutishwa na kupatiwa maagizo kwamba tuhakikishe hospitali zote kwanza zimeregeshewa maji. Kwa hivyo hiyo ni jukumu ambalo tulichukua na tumetimiza, na pia wananchi wote waregeshewe maji. So tuko katika harakati za kuhakikisha kwamba wale wote ambao pengine walikuwa hawajalipa bili zao, lakini tuko katika harakati pia kuwarejeshea zile connection zao ili waendelee kutumia huduma za maji. Alafu serikali kuu nao wako katika mikakati ya kuona watatubeba vipi ili huduma hii isiweze kusimama.
Changamoto tu moja ambayo imejitokeza kwa sasa, ambayo tutaomba pengine serikali kuu watusikie mahali walipo, ni kwamba wakati tunaendelea na huduma hii inatubidi sisi tuweze kupata vifaa vya kufanyia hii kazi, na kwa sababu ya watu kuhofia katika kutangamana na kukusanyana mahali tofauti tofauti, pia sehemu za kazi, mashirika mengi yameanza kufunga sehemu zao za kazi, na hii imesababisha pia baadhi ya wale suppliers ambao tungewategemea watuletee vitu vya muhimu vya kusambazia maji wamefunga. Kwa hivyo tunawahimiza wananchi, tukiwa katika hali hii pia ni vizuri kwamba tukitambua ya kwamba yale maji tunayohitaji hayatoshi, tunapatiwa machache, basi tutumie maji kwa njia inayostahili bila kupoteza poteza na bila kumwaga mwaga. Zaidi kabisa, kwa sababu pia haya maji tunaenda kuyapeana kwa wananchi, basi tutaomba pia wakati wanapoendelea kutumia hii huduma ya kuosha mikono, kusiwe na uharibifu wa maji, kusiwe na uharibifu wa sabuni, na pia kusiwe na uharibifu wa matanki, maanake watu wengine wanaweza taka kuyaiba. So tunaomba ushirikiano na wananchi ili tuweze kujikinga na maradhi haya na tuweze kuishi pamoja na tuweze kufurahikia huduma na changizo la serikali.
Kama tulivyosikia, hayo ni maoni ya wawakilishi ama wasimamizi wa sekta ya maji katika kaunti ya Taita Taveta, na wamehakikishia wananchi wa kaunti hii kwamba licha ya kuwa hofu imetanda katika sehemu nyingi za kaunti hii kuhusiana na janga la korona, wakazi sasa wako na nafasi mwafaka ya kuweza kuosha mikono mara kwa mara, hasa katika sehemu ya mashinani, sehemu ya masoko na kila sehemu, hata nyanjani, kuhakikisha kwamba wanajikinga na janga hili la korona. Kutoka kwangu hapa Voi, mimi ni Hezron Kimari nikiripotia KTN News.
Naam, asante Hezron, bila shaka ni jitihada nzuri pale kwa wakazi wa Voi. Takriban kilomita